Bwana, nimeomba na kuamini. Amen.
Amen. Yesu Yesu abakwe. Omonene Yesu abakwe. Hebu nisalimie. Kama uko na uwezo wa kunitazama nisalimie kwani. Amen. Salimia jirani yako. Mukwanie mutebe karibu ase amafundisho yeli tuko lia leo. Haleluya. Haleluya. Kai mwarateba amina. Haleluya. Na kimwa baba abanyanganyangu iga. Gesare. Na kiro munyanganyangu iga. Shindwe kwa jina la Yesu. Kama ni ukweli umesema ni omo. Amen. Lakini kwa kile uko na biega ngoma ndiyo mioyo etigere uko na pi. Amen. Anyway, karibu kwa mafundisho ya siku ya leo. Kama vile mtangulizi wangu amesema, last week tuliangalia aswa maisha ya kijana ama mtoto aliyesaliwa wakati anatafutwa auawe. Yaani nero ulikorigwa aitwe naanda akaiborwe ngakia kurigwa aitwe, lakini Nyasaye ubwate emiroberi emiya asetore. Maana katika maandiko anasema mimi niko na mpango miema kwenu, na ni mipango ya maana mizuri katika maisha yenu, bali sio mpango mbaya. Haleluya. Waliokuwa wanatafuta Musa wamuue, wao ndio walimulisha, wakamulea, wakalipa mama yake amunyonyeshe. Mama yake alikuwa naomba tu amunyonyeshe, lakini akalipwa ili afanye nini? Amunyonyeshe. Wakamchukua shule akasoma masomo ya hali ya juu kwa pesa zao. Haleluya.
Amen.
Wakamlinda na maaskari wakalipwa wamlinde yeye. Hiyo ni hali na ni maajabu ya Mungu anatenda kwa watu wake. Yesu.
Amen.
Ina maana mwenye nakutafuta Mungu anaweza kumfanya akupe pesa zake, utembelee gari yake, ukule lunch pesa zake, kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye mpango na mpango yake ni mikamilifu. Haleluya.
Amen.
Leo tunaenda kuangalia juu ya dini ya so programa ameuliza ya kwamba je, dini inawezekana tena kuna dini ambayo sio ya ukweli? Inawezekana kuna dini ya uongo kweli? Ha? Mujue kwa ndego mwo kwa. Okay, kwa na kwa mjo ngoja niko rabia. Amen. Je, dini ni kitu gani? Tuanze na definition of the term dini. Dini ni kitu gani? Dini.
Jaribu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dini tuseme ni mkusanyiko wa watu ama ase abanto bamenyete babwate okwegena okomo, okwegena gete kore okomo.
Kulingana na Stella amesema ni kusanyiko ama kikundi cha watu fulani wanakaa mahali fulani wakiwa na imani fulani ambayo inafanana imani moja. Mwingine tena dini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Edini
E dini
goika ebe ng'a ase abwo ng'e ekiorokererio nkero gekorokia ng'a eri na ekanisa.
lazima kuweko na kielelezo fulani cha kuonyesha kana kwamba ile ni nini?
Kanisa.
Ni kanisa. Ehe.
Ni kweli ni mkusanyiko, maana hata shuleni wanaweza kusanyika, lakini hiyo ni shule, kwa imani ya shule.
Niyo ni shule, kwa imani ya shule.
Na dini wanakusanyika kwenye jengo
Na dini wanakusanyika katika jengo fulani, ehe, ambalo wanamtukuza Mungu.
ambalo wanamtukuza Mungu.
Naye pia kulingana na yeye amesema. Mwingine tena, tunataka tujue dini before tuende mbali. Dini ni nini? Dini.
Ni nini?
Ni kama
Sote tumeshiba na kukubaliana na watangulizi wetu. Haleluya. Hebu niambie idadi ya dini unazozijua. Kila mmoja atasema, kila mmoja kati yenu ataniambia idadi ya dini anazozijua ziko duniani. Tuanze na Francis.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza kabisa hatujapata maana ya dini, hata kama watangulizi wamesema
Kumbe ulikuwa nayo umenyamaza.
dini iko tofauti.
Francis amesema kulingana na yeye, hata kama wamejaribu ndio, kulingana na yeye kuna pia kwa China.
lakini yeye pia anaelewa dini.
Dini
Dini
ni jina ambalo limetokana kutoka kwa kanisa.
ni jina ambalo limetokana kutoka kwa kanisa.
Dini ni kikundi cha watu
Dini kulingana na Francis, dini ni kikundi cha watu
ambao wamekuja pamoja,
ambao wamekuja ama wamekusanyika pamoja,
katikati yao wakiwa na mwalimu
katikati yao wako na mwalimu
ambaye anawapa mafunzo ama mafundisho
ambaye anawapea mafundisho kuhusu neno la Mungu kwa imani
kuhusu neno la Mungu kwa imani ile ambayo wametoa kwa neno la Mungu.
ile wametoa kwa neno la Mungu. Haya, tupee idadi ya dini unazojijua.
Kwa mfano, tuko na dini ya New Friends Pentecostal Church
Kwa mfano, tuko na dini ya New Friends ambayo ni yetu hapa siku ya leo,
ambayo inaamini kwamba Mungu anaabudiwa kiroho.
ambayo inaamini kwamba Mungu anaabudiwa katika roho na ukweli.
Mungu ni roho, wanaomwabudu wanastahili kumwabudu katika roho.
Mungu ni roho na wanaomwabudu wanastahili kumwabudu. Hiyo ni kitabu cha Yohana Mtakatifu 24, 4 verse 24.
Yes, tuko na dini ya Katoliki, tuko na dini ya SDA, tuko na dini ya PAG, Lutheran, dini sana.
Yes. Tuko na dini ya Katoliki, tuko na dini ya SDA, tuko na dini ya PAG. Ni nyingi, kulingana na yeye ni nyingi. Amen. Mwingine tena, kila mtu atasema dini anazozielewa siko fanya najua. Twende nyuma. Tushakira utapata jina yako. Unajua kuona ya baba. Esther. Ah, kumbe ni Esther. Amen. Esther alikuwa ni nani? Na Esther alifanya kazi fulani ya muhimu katika Biblia. Haleluya. Aliingia katika malango ya nani? Ya mfalme bila kutarajiwa ama bila protocol, lakini kwa sababu Mungu alikuwa na yeye, Mungu hakufuata protocol, akafuata Mungu kazi yake ambayo alikuwa anaitwa aje? Mordekai. Na Waisraeli wakapona kupitia kwa Esther. Esther, tuambie idadi ya dini unazozijua. Yeye ajui hata moja dini. Haleluya. Esther, ni wewe moja. Unajua ama hujui? Yeye anasema hajui dini.
Omorandi.
Twende ase Wangui. Dini unazozijua
Ni mingi.
ni mingi, tuambie hata kama ni tano hivi.
AIC, Apostolic,
AIC, kuna New Apostolic, kuna Apostolic, kuna Full Gospel, Anglican, among others.
Gospel, Anglican, Catholic.
Mpige makofi na yeye. Gesare. Totabi dini omanyete chile nzeye kili omanyete.
Chidini manyete, lo Israeli,
Yes. Lo Israeli T T T.
edini
Hoso kiso. Hey Queen.
Lecho Maria,
Lecho Maria lele mwilo saiga.
togende nini New Friends,
New Friends lele tole magaiga.
tomane kogenda Catholic,
Catholic
SDA.
SDA. By the jana nilikuwa kwa Legio Maria, tulikuwa na njia ya msalaba, ilikuwa kwa kanisa ya Legio Maria. Mpaka leo hii wako watamaliza kesho. Amen. Kulingana na imani yao wale nginchera yo msalaba. Tugatano msalaba igo mpaka tugakura morogo bankabatiga no bara irero. Kuna Yesu akwete mpaka.
Wachaboke, so watatoka kanisa siku ya Jumapili. Anyway, brother, dini unazozijua
According to me, mimi najua dini ziko mbili, kuna dini ya Kristo na dini ya shetani.
kulingana na ndugu yetu anasema kuna dini ya Kikristo na kuna dini ya shetani. Hizo ni mbili. Naye mpigie makofi. Ukemwa dini.
Kwani
Ukemwa leo mwamukolera.
ya Rastafarian
Rastafariani.
Nonye na ejisi na edini.
Kulingana na kemwe mwakwana cha Katoliki na kile katigo kwana. Full Gospel ndiye alikuwa anataka kuongea. Alafu AIC alikuwa anataka kufanya nini? SDA angetaka sasa mwamukolere ile.
na New Life.
Na New Life Ezekiel ndio mtaka kuona pi. Naone yobuli mukwane pigaki. Mwakone yobuli. Naona no deliverance mwakwana. Brother Okeyo, tuambie dini unazozijua.
Jinsi navyojua dini,
Jinsi unavyojua dini.
tuseme kuna Wakristo
Kuna Wakristo
ambao sasa tunasoma Biblia.
ambao tunasoma Biblia
Katika dini ya Kristo kuna kanisa mbalimbali
katika dini ya Kristo. So kulingana na Brother Okeyo, dini ya Kristo, ndani ya dini ya Kristo kuna kanisa mbali mbali.
mbalimbali. Hapo sasa tuna Catholic,
Sasa hichi tunapata hizo vile wamesema hizo.
Lutheran,
Hizo hata wako sema Lutheran.
alafu kuna kanisa nyingi kama najua kama 21 hivi.
Kuna nyingi. Ni nyingi, but ni mamilioni ya churches. It is millions. None mogoteba ngaro roho ntobwate roho musanda, ntobwate roho musaraba, ntobwate roho moyie, ntobwate roho mokwe, ntobwate roho Israeli, ntobwate roho maler. Yani ndani ya roho kuna kanisa zaidi ya 200.
Catholic inche bakaimba.
Hata Catholic kuna Liberal Catholic, kuna Catholic. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Catholic inaitwa Liberal Catholic, mafatas abasasoti bakonyoma ligo bakonyoma nire mateka ya South Mugirango. Lakini Pope ni mmoja.
SDA pia Nchiro.
SDA kuna Reformer, kuna nyingi mpaka sisi hapa tunaitwa SDA, mpaka sisi wanatuita nini? SDA. Kuna Reformer, kuna bla bla bla, kuna Mount Zion Adventist Church, kuna kanisa nyingi.
Alafu kuna dini pia
Tena kuna dini tena, kuna dini ya Waislamu wanasoma Quran.
Waislamu wanasoma Qurani. Kuna Buddha,
Kuna Buddha, hiyo ni ya Wahindu.
kuna Sikh.
Kuna Shakis, hizo pia ni dini.
Sasa hizo dini pia.
Naye pia amesema vile amechoma, mpige makofi. Stella.
Oyo yansoma ebirengererio.
So oyo kamwibira. Bwana Yesu asifiwe. Toa vile vitu viti pale, nataka tukae pamoja. Tobera samu. Tukae pamoja. Sophie, karibu sana na wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila mmoja ameongea vile anaelewa dini ni nini? Ni nini? Kweli dini, neno dini ni kikundi cha watu fulani wamekusanyika, huenda ikawa hawana majengo. Halo?
Yes.
Huenda ikawa, maana kuna kanisa sio dini, kuna kanisa fulani wajenge makanisa, wanakutana katika nyumba za watu ama katika misituni ama chini ya mti. Halo? Dini ni kikundi cha watu wamekuja pamoja wakiwa na imani moja ya kuabudu. Halo? Wanaweza kukutana shule hawaende kufanya nini? Kusoma. So jina dini ni kikundi cha watu fulani wamekuja pamoja wakiwa na nia moja ya ibada ya imani moja. Edini ni kiumbe kia bantu gete bachetamo Babwate eimani okwegena okomo ase ogosasima. Ntramu. Dini ziko duniani ni mabillions of dins, denominations. Haleluya. Yesu abakwe. For example, kama vile ndugu Okei amesema, tuko na dini ya Kikristo. Tuko Kristo ni dini moja. Wakristo wote ni dini moja. Kuna dini ya Kiislamu. Waislamu na wajua kama watatu. Kuna dini hata kama unasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, takbir, wanasoma, lakini kuna aina tatu najua tofauti. Kuna wala tunateba sege Kristo ntobwate Catholic, SDA, Pentecostal, S kuchimwino kuchimwino kuchimwino. Pia Waislamu wako na Chamia, wako na itikadi kali, wako na Shia, wako na ni wamoja, ni Waislamu. Huwezi kuwatambua kama ni kikundi gani kama unajua Waislamu jinsi anatembea, kuna mguu anatanguliza. Kiroko baba majiko. Ukiingia kwa nyumba kuna mguu anatanguliza. Kama mnafikiria ni uongo, kuna mmoja kati yetu amewahi kuwa Muislamu hapa ndani. Haleluya. Anaitwa nani? Wamboi. Wamboi amewahi kuwa Muislamu. Muislamu kuna mguu anatanguliza akienda. Kuna wakifanya ile ibada zao, kuna mikono wanaanza, kuna ishara fulani. Ukiwa mmoja wao utagundua huyu ni MSDA, huyu kulingana na dini zao, kulingana na mchanganyiko wao. Haleluya. Kuna dini ya Wahindu, kuna dini nyingine tena. So dini, kuna tofauti ya dini na makanisa. Haleluya. Ekanisa yaito omente SDA ni dini moja, omente Katoliki ni dini ya Kikristo. Haleluya. Yesu abakwe. Dini lazima iwe na ibada na lazima iwe na Mungu na lazima iwe na madhabahu. Kando kuna mkusanyiko vile Okemo alisema wa shule. Shule hawaendi kufanya ibada, ni kusanyiko la kwenda kusoma. Mnaweza kuona kusanyiko la kwenda kufanya chama, ikiombekia bangina, ikiombekia bagaka, ikiombekia kanisa, lakini dini yeyote wanakusanyika kufanya ibada. Na lazima iwe na madhabahu na lazima iwe na Mungu wa hiyo dini. Juzi tulisoma juu ya Mungu wa Israeli. Haleluya. Kuna wimbo tunaimba, katikati ya miungu hakuna mwingine kama, katikati ya miungu hakuna mwingine kama wewe. Okay, mwangolera. Katikati ya miungu hakuna mwingine kama wewe. So inamaanisha kumbe hata kati ya Mungu wetu kuna miungu wengi, kuna miungu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Tuliangalia tukaona kumbe miungu wako duniani mpaka leo hii ni wengi. Kera egesaku, kera sense, Kenya tole balenga. Kenya tuko wangapi? Ebisaku.
43.
Tukiranga 45. Mbali bakona comment. Mba menta abantu geta aba Zimbabwe bachite Kenya emiaka ya kale bamenyire paka bakaegwa uraia. Bakamenta Abahindi bachita kale bamenyira bakaegwa uraia. Sai tuko around 45 tribes. Kirege saku nkiabwate Nyasaye yabo kegosasima. Bwana Yesu asifiwe. Omogusii nabwate Nyasaye yaye. So Mukisii ako na dini ya Ukisii.
Omogere nabwate enyasaye yaye. Omoikoyo nabwate enyasaye, na kila Mungu ni dini. Hebu kwa mfano Mungu wa Wakisii ng'achakorokwa. Mungu wa Wakisii anaitwaje? Engoro. Engoro ni Mungu wa Mkisii, anaabudiwa Kikisii na dini ya Ukisii. Juzi juzi nimekuwa kwa meeting fulani ya Kikisii, mpaka niko na rekodi yake. Walikuwa wanaomba Mungu wa Wakisii Kikisii, mpaka wachungaji wake wanavalia sare rasmi za kichungaji za Mungu wa Kikisii, wanamuita Kikisii Engoro, Engoro, wanaita kabisa. Mkiona mikutano yoyote mahali rais yako national celebration, kama amekuja Kisii, lazima muone askofu wa Mungu wa Wakisii amevalia kulingana na mawanda rasmi ya Kikisii akiomba Mungu wa hiyo particular tribe mali rais ameenda. Mwanako ndeki akugenda boikoyo paka nyoro mwaka gete bugikoyo ngochare uwakirise Nyasaye ye dini ye Gikuyu. Okwenda Bumasai kila kiregesaku kila sense onye Kenya tole 40 what? Onye Kenya tole 45 tribes. Ikine Nyasaye irenga. Hizo ni dini ngapi? Tanzania wako na tribes 187. Tanzania wabwate ebisaku 187. Kila egesaku ngibwate enyasaye yabo ne dini yabo na imani yabo ere ng'ao pi. Haleluya. Togokora nyasaye chira Afrika ne chidini chiabo, togende gochi Boarabu, togende gochi Bohindi, togende gochi Bosongo. So kumbe kuna miungu, Mungu ni wengi. Haleluya. Yesu abakwe. Kumbe Mungu ni wengi, kumbe dini ni nyingi. Kando na Wakristo ni dini, Waislamu ni dini, Wahindu ni dini, Washia ni dini na wengine. Kumbe kuna dini zingine nyingi, so ni ma millions of dini siko. Lakini tulipoona ya kwamba ndio kila Mungu ako na nguvu akiabudiwa vile anataka. Haleluya. Ntwatebaga chusi enyasaye y'omugusi nkorora yarenge omonto aroragire kubwata chinderi chiang'ina gose chiang'ina koro ntwateba last week. Amen. Ng'omwana obasoko bebarimo oyo nyagitari tari kogwena otarigwa paka suba tari kogwena bacha goteba ng'a enyasaye y'omogusi ya ng'ina koro iga arenge gokora kieke arenge omoragori nere etagete omwana oyo abekerwe chipangiri chiri chioboragori erinde abwatie ibada ne dini ya ng'ina koro akiwekewa anapona. Haleluya. Akiwekewa anafanya nini? Anapona. Mpaka leo hii ukiabudu Mungu wa Wakisii vile anataka, atafanya nguvu, atakaa na nguvu, na atafanya ishara kubwa, na atafanya miujiza kubwa. Haleluya. Uganga ni dini. Uganga ni dini. Muganga ekero kogenda kwegera okoegwa chinguru chiria chiabireche chikorega ase nko ni ibada. Unaambiwa kila siku fulani unafaa kuchinja aidha mbuzi, kondoo, kuku ama mtu kulingana na ibada ya that particular mesira koegwa. Haleluya. Uchawi ni ibada. Ntobwa bibwate sheria ibada ya uchawi iko na ibada zake na Mungu wake na madhabahu ya kwake na pia viongozi wa hiyo ibada wako.
Tena sijui last week tulisema ya kwamba mung'ina oyo mabuna Gesare omuyeiga akagenda omusubati oye kwenda kora kieki ekerero kaikiraria sasa ibada zikafika. Unajua tunasema ni lazima kama nini?
Kama ibada.
Lazima kama nini?
Ibada.
Kama vile tunafanya ibada ya Mungu, pia ibada za hizo miungu zingine nao pia ni lazima. Ibada za dini zingine ni lazima. So sasa ibada ya dini ya uchawi ikafika. Ikanyaranga omong'ina oria omokoreri bwa madhabahu yeke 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 yebo igara ile chinzicho. Kama vile ya kwamba ibada is a must. Chinguru chiri cha ibada che dini eli chikamosoa. Masharti lazima atoke akimbie nje bila nguo. Haleluya. Kumbe igarenge omwana oye kerero bararire. Bona agasoka gukani ng'a baminto karatiga chinguru echi. Ningwete lakini bono murandi obono iga karatiga. Gana utamasikani inde. Bami agasoa kuoga paka abantu baigwete gakirero ngabere. Haleluya. Ingabere gako mwana nde. Pakuke gakintige nabasamasikani inde, lakini ilibidi atoke akimbie bila nguo. Kwa bahati mbaya kwenye abantu babukire iseng'encho kwa sababu ibada is a must. Alikimbia. Kuna kala kweli na wana chinguru cha mutigire. Unajua ile ni roho inakuingia. Unakimbia kereko akolire sina kuacha. Haleluya. Bona gocho kotomoto maisha lebosa omwana oye. Haleluya. Yesu abakwe. So ile pia ni dini. Kila dini iko na Mungu wa kwake. Na kila dini kuna vile ibada yake inafanywa, siku ya ibada, saa za ibada na ibada vile mwelekeo wa ibada wake. Kama vile tunachora, ukiangalia hapa kwetu tunasema ibada ya hii kanisa hii sio dini. Hii ni dini ya Kristo ndio, lakini kwa kanisa yetu hapa inasema ibada yetu inaanza ngapi? Saa 12 mpaka saa 1 ni morning glory. Haleluya. Saa 1 mpaka saa 1:45 intercessory maombi. Saa 2:30 mpaka saa 3:30 ni nyimbo za ibada. So kila dini, kila madhabahu, kila Mungu kuna saa yake ameweka ya kuabudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Salimia jirani yako, mwambie wewe dini yako ni saa ngapi inaanza. Msalimie tu, msalimie tu. Mkwani haya. Dini yako inaanza saa ngapi?
Saa 5, saa 4.
Yeye haiko saa 5. Haleluya. Kila Mungu akiabudiwa vile anafaa kuabudiwa, kuna nguvu na miujiza hutendeka. Haleluya. Kulikuwa na mtumishi mmoja alikuja hapa kutoka upande wa Tanzania hapo. Alisema yeye before okoke alikuwa ni muganga, alikopwata engoli. Haleluya. Onye kwanera yabe ngiti onye toma. Ulikuwa? Wale pastor wa Tanzania walikuja hapo huko?
Hakuongea kitu.
Aliongea. Basi ni kama hukukuwa.
Mama.
Tena aliongea hapa si ni usiku akihubiri.
Mama kwa enge.
Ama ulikuwa bado ulikuwa mchanga. Kali kaka mwana wako abura wono kwenye ngara ngainia. Haleluya. Alisema yeye alikuwa ni muganga. Akona uwezo wa kuleta kamba ako engoli onye kwana yabe ngiti onye toma. Genda pako ogesare okole gasigete. Genda paka Francis okole gasigete. Ndio maana juzi tukasema ya kwamba Musa akiwa mbele ya Farao, haleluya, akafanya ishara kubwa.
Amen.
Ishara ya Mungu alimwambia ya kwamba weka mti chini. Mtu ukakaa nini? Ukakaa nyoka. Farao akacheka kicheko cha kukejeli. Akasema hii ndio muujiza ya Mungu. Akaita wachawi na waganga wake, nao pia walikuwa na fimbo kama ya Musa wakaweka chini, nayo pia ikafanya nini? Ikakuwa nyoka.
No.
Haleluya.
Lakini ajabu ni kwamba nyoka ya Musa ikameza nyoka za wachawi. Wakati nyoka ile fimbo inanyoshwa juu, maji yanatawanyika, nyoka za wachawi wa Farao zilikuwa ndani ya ile nini? Haleluya. So tukasema ya kwamba sio kila nyoka unaona kwako ni nyoka wa ukweli, nyoka zingine ni za kutengenezwa. Haleluya. Sio kila kuku anayewika usiku kwako ni kuku kwako kweli, wengine ni kuku wa kutengenezwa. Haleluya. Sio kila umbwa nasema chini chiko kule kuna bantu isiko na sisi kinze zikie. Zingine sio umbwa. Eh? Eka mwana wow! Geko bamintu ke ngoni kieke bamintu. Sauti yenye ngoni kumbe sio paka. Sio kila paka anayelia usiku ni paka, wengine ni wa kutengenezwa. Haleluya. So leo tulikuwa tunaongea juu ya jinsi Farao alifanya nini? Alifanya miujiza kubwa, eh? Wachawi wa Farao walifanya nini? Tunaongea juu ya dini ya nini?
Dini ya ukweli.
Ya ukweli. So kila dini, kila miungu akiabudiwa kulingana na masharti na protokoli ya kwake, ako na nguvu. Haleluya. Tulitegea, kuna watu hapo walisikia ushuhuda ya kwamba kuna Muislamu, hata kama dada yetu alikuwa Muislamu, siogope kusema, kulingana vile najua Waislamu, ndani ya dini ya Kiislamu kuna bono tubwate gaiga mafundisho tukora fundisha nga lero tufundishe gore Sabato. Amen. Lero tufundishe gore ya dini ya ukweli. Leo tufundishe juu ya matoleo. Ndani ya dini ya Kiislamu wako na somo la kusomea uchawi. Yaani ole kanisa ime ogosoma buna oraba morogi gose muganga gose gento gete. So ndani ya hiyo somo, ndani ya hilo somo unasoma jinsi ya kuroga na kufanya nini? Na kia ndaitho mondoli. Bali bategereire kuroga na kufanya nini? Na kurogoa. Kuna wengine wanasoma kuroga, wanafika njia sasa wanawachia njiani. So anaweza kuroga wewe, so ana uwezo wa kufanya nini? Wa kukurogoa. Wako na somo haya, ndani ya uchawi kuna branches. Kuna ile definition tulisema iko na branch of science. Ile ni somo gani? It is a branch of science which deals with, kuna ile definition ni katika form 1 ya language nini subjects. So ndani ya somo la uchawi katikati yake kuna matawi, unafika katikati uamue kuwa mchawi ama uamue kuwa mganga. So mnaingia darasa moja, mkimaliza first year mnaanza kujitenga, wewe ni mchawi ama wewe ni mganga. Hiyo ni dini inafundisha uchawi kabisa. Wako na somo la uchawi. Wakosomera bona gose usina ukemo gose Francis bona tete kuamua kwa morogi. Lakini ale akosomera dini ya yule muungwana mwenye nataka ushuhuda niitishe nitakupea. Iko. Haleluya. Yule muungwana alisoma miaka 12. Mpaka ako na uwezo anatembea juu ya hewa. Alisema kuru Tanzania kwenda Comoros Islands. Alichukua dakika ngapi? Ulisikia kitu?
Uliona?
Uliona? Mpaka inoke matekende. Imagine omuntu agosomera ase dini ime oborogi. Obunyagosira ndio unasikia muganga Abdul Sulhamadi. Muganga Muhammadi usina kiuchi kwa kumbe Waislamu ndani ya dini ya Kiislamu wanasomea uchawi na uganga. Kuna somo, wewe ndio unaamua, sio wote. Haleluya. Tumewahi kuwa na Muislamu hapa ndani hapa ambaye alikuwa imamu. Imamu ni kama askofu, ni kama bishop. Yeye ndiye alikuwa ako na majini, anagawa majini kwa wale wanataka kuwa na majini. Haleluya. Bono gose ninche gose no mwako gose Francis lero ko bishop gaiga bono naye gotaka utaita majini Yokurwaria bono gwacha kwewa majini ndani ya dini. Utagete amajini akorokunga chuma ulete. Nani anajua chuma ulete?
Tumeuleta.
Kuna majini inaitwa chuma ulete. Haleluya. Chuma ulete ni ile majini inaiba pesa kwa ma supermarket na kuletea. Kuna sito mungu mantu kwa tabantu gete babere oyo na bara bamanyoe. Agocha eduka yao ogo okotabi nge sukari, sukari sana kwa mwa. Ngachi sabuni kwa mwa, nge megati kwa mwa, kwa vitu vya 5,000 oko shilingi 50. Kana kwa shilingi 50 kwa mwa shilingi 5 ibere nani.
Kai.
Kwa mwa change. Sei tabu kuma. Kweli rongo Francis? Ile ni chuma ulete. Haleluya. Agocha kwa shopping ya 10,000 kwa shilingi 50 kwa mwa shilingi 7.
Oikere Gesare amatoke, sukari yonsi.
Okwa mama toko sipi ako shilingi 10 change.
Bono enoti ya 10,000, 10,000 nero.
Ni majini, aina ya mjini inakufanya na subaha. Majini yanakusubahisha. Haleluya. So hayo yote yako ndani ya dini ya Kiislamu. Dini ya Buddha, dini ya Wahindu, wao wanaabudu ng'ombe. Hapa Kisii kuna golden cow. Yule golden cow, kuna nyimbo wanacheza na kuimba na kupiga bintu mwana kwa sababu tena bantu bale. Pakupia bintu tena tena pia pake golden cow yaso agotara yaso akweyana. Unaweka kichwa na kulamba, hiyo imebarikiwa. Kosea gutacha, iko gutacha bia, iko gutacha kuya, ta gutacha gutacha goite. Inakukanyaga kiimani, kidini, kimungu. So Mungu wao ni ng'ombe, ndio maana Wahindi hawakulangi ng'ombe. Hawakulangi nyama ya ng'ombe kwa sababu ni Mungu wao. Haleluya. Kila Mungu, kila dini ukienda kulingana na masharti na ibada yake iko na nguvu. Haleluya. Lero iga gisara ncheko bumorogi na pora genda kore ebintu biria akoiruka gora bune ndege. Haleluya. Gisara ncheko ba umunyamuzira pora aikiranie ibada na masharti ya ile miungu, anaruka juu kama ndege. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ndio, kila Mungu ako na nguvu. Ndio, kila dini iko na Mungu wake wanaabudu. Mungu wa Kikisii, Mungu wa wachawi, Mungu wa waganga, Mungu wa Waislamu. Huyu mwenye alikuwa hapa, kama mkitaka tena siku nyingine nitakuleta tena, atakuja kushuhudia tena. Ako hapa karibu, yuko mbali. Haleluya. Yeye ndiye alikuwa imamu. Imamu ni kama askofu. Yeye ndiye alikuwa anapeana majini ndani ya msikiti. Yeye ndiye anaelewa paka anaongea na majini. Akasema paka saa hii, paka saa hii. Kumbe majini ni lugha, ni mambo fulani unaongea na kufanya mila za Kiarabu. Yaani kwa wale ambao kuna wale wanapenda kufuatilia, kuna watu fulani katika mtandao unapata wako Waislamu na Wakristo wanaweza wanachimbua kati ya dini ya Kikristo na dini ya Kiislamu ni dini gani ya ukweli. Haleluya. Kuna msomi fulani pale amesoma Qur'an, anaielewa kifasaha,
Ndacha.
anaitwa Ndacha. Mpige makofi. Kuna mahali anasoma anasema majini na shetani ni mshirika wa dini wa Kiislamu. Ni Qur'ani imeandika hivyo. Shetani ni muumini katika dini ya Kiislamu. Ni Qur'ani imeandika hivyo. Haleluya. Majini ni viumbe tena waumini katika dini ya Kiislamu. Ni Qur'an imeandika hivyo. Haleluya. Makosa yetu sisi kwa Biblia na tujasoma Qur'an, lakini Waislamu wamesoma Qur'an na wamesoma Biblia.
Tena wamesoma Biblia kuliko sisi Wakristo wenye hicho kitabu. Haleluya. Yesu abakwe. Inasemekana katika duniani kote hakuna kitabu kimesomwa kama kitabu cha Biblia. Yaani Biblia imesomwa kila continent, lakini kuna continent huwezi ingia na Biblia. Maana ukiingia hiyo continent inachomeka. Watu wenye wanaenda Uarabuni, ukifika kwa uwanja unakaguliwa kama kuna Biblia. Inanyang'anywa, inachomwa. Kumbe Biblia iko na nguvu fulani. Haleluya. Biblia iko na nini? Nguvu fulani. Kila miungu akiabudiwa vile anafaa, hakuna nguvu. Lakini ajabu ni kwamba ndio kila Mungu akona nguvu akiabudiwa vile anataka. Wachawi wako na nguvu wakifanya ibada yao vile inafaa. Waganga wako na nguvu wakifanya ibada yao vile wanafaa. Tulienda Tanzania tukapatana na muungwana mmoja ndakora ndama Francis. Haleluya. Ngoma gesiti, gesiti ngoma gesiti.
Chire egesiti, Omopira oria okorokwa inse iga okorokwa.
Gesiti no maite gesare. Agoja before tuende huko twenge no murandi ya korobo Chuku. Chuku no murandi wa kanisa yaitu ya kuchia entangari. Bange mo maite gai. Before tuende huko waganga walikuwa wamechoka, tutaenda pale. Bono mongino yigarenge ngina anti ya Uchuku. Uchuku nanko yane. Tuwete magokoro liko nete komoroka. Olino yo mwabo ise. Yani igare iso ngina Uchuku no mongino olia na abamo. Haleluya. Nencho Uchuku igari anko yane. Igari cousin ya mama. Sasa iboire. Amen. So tukaenda kutembelea abantu baminta ba Tanzania. Kumbe mongino ni mganga mkuu pale Tanzania. Haleluya. Kumbe before twende pale ameona ya kwamba kutakuja hapa watu wakubwa. Watu wakubwa. Sisi hatujui tulimontoka na tuto. Kumbe huko katika ulimwengu wa kiroho wameona watu wakubwa watakuja hapa. Katoka kama aye kumbe nini kwa kimwale gocha. Kusa na kumiri bantu chaba na tabi kwa gocha bantu banene. Bami ngaki. Kusa na kumiri abwate akona wazee aina tatu anaongea na wao. Wazee wa Kikuria wanaitwa Warioba. Wazee wa Kijaluo wanaitwa Nyango. Wazee wa Kikisii, Kikisii ndio nimesema alikuwa nawaita aje. Su ndio nawaita. Oh, bageni bali bachire, bageni bali bachire. Na kibona ngokora, nkingo ba. Yule mama amefuga ng'ombe na kondoo na mbuzi, sio zake, sao wazee. Wazee sio wazee wanaonekana ni wazee majini. Sasa akiwauliza ya kwamba nakiona kwa bageni abachire, nakiona kwa abachire, aita wao wazee wamwambie mchinjie ng'ombe fulani, ama awaambie wacha tu nitakupea. Ekeranga hapa na bagaka balie tukirete iga. Haleluya. Haleluya. Emboli kakura emboli kakura egasoa chikinde kati. Oh, ngai ni ro mo nyera majini yamempea mama. Mbuzi imetoka from nowhere ikaingia kwa kisingine katikati. Eti sasa hiyo ndio wamepewa wachinjie wageni. Na wao wageni ni nani?
Ni ile ya Abraham.
Hao wazee before chochote kitendeke wanaambia mama kitendeke kwa kile. Mtu hawezi kufa kama hawajaambia mama. Hao wazee wanamwambia nyarebe kwale egento ngete ngete. Lazima yani wote report yekenyoro y'abantu bagokwa gose emechanda gochikobororo. Haleluya. Tukapatana na muganga fulani omwana bw'omong'ina oyo akatanga abarandi mole abarandi bale abwate egesiti akibeka iga akarusha koboko kire kigatigara embe igoro. Akasema kama nyinyi watumishi wa Mungu omba hiyo kitu ikitoka hapo niokoke.
Ngati watabika tekibona nsiundama. Haleluya. Ibada. Ibada. Yani omuntu agokwana ngabakaba ogende bachire ngokora. Oegwe mboli na majini yarunga yaso sikinde gati ngabona inera abageni bakora kieke. Gose bagoteka yaye manyenyere ibuko gose ne yindabu. Hakuna uwezo na nguvu kwa sababu anatimiza ibada ya dini na miungu na imani ya kwao.
Morali. Najua umeongea, kuna mambo ambayo mimi napuuza sana. Kuna mambo mimi napuuza mpaka niyashike kama Thomas na kuyaona. Kuna wakati mwingine watu walikuja hapa Mugumo wakasema eti mtu anatafuna mawembe. Mimi nilikuwa tayari nikasema sitatoka mpaka atafune hizo wembe. Hakika hakutafuna. Tulimfuatilia mpaka tunamwambia tunataka utafune. Hakutafuna wembe. Kuna wakati tulienda showground, yani Kisii showground. Wakati huo tukaenda kutazama kichwa bila mwili. Nikasema kichwa bila mwili, huyu ni mtu. Mimi nitagusa, nihakikishe ni mtu. Kumbe ni machini.
Bwana Yesu asifiwe.
Tulipotoa pesa, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ngoleka onakora omuntu kubata omusumari kangata. Oli ata ngona korege teki. Kona korere. Musumari akanga ata akora igo ngomera ata. Akobwate echuba. Ota ngomera. Ngona korora.
Saa ingine wanatembea juu ya
Lakini kwa kweli,
Sile ni ibada. Haleluya. Sile ni ibada.
lakini wacha niseme ukweli.
Yes.
Ukiwa mtu wa Mungu wa kweli kabisa, ukiwa katika hapo, wengine wanaweza kuona akitafuna msumari, lakini wewe huwezi ona akitafuna msumari. Utamkataza na akijua huko hapo atakufukuza.
Sile ni ibada. Halo. Sile sio misumari ya ukweli. Sile ni nini? Ni ibada katika miungu yao. Hebu niambie, haleluya. Mimi nimewahi kuwa acrobatic. Mimi nimewahi kuwa acrobatic.
Nani?
Kisare Montebelingo Kisare acrobat. Acrobatic ni kitu gani?
Omonto omong'ainereria.
Haleluya.
Abwo bagotara.
Mwana korro omonto ogocha echiro gose esukuru orosiribu akarosinga akotarisa karobe kaiga oliga simona mwana oliringa rioka tabwati kende. Haleluya. Elibu yakora kieke okolibore elibu enyene gose orosi chapati gose yanga kwelirongo bono onye omonto oyo onye okonyara korosi chibesa, mbona aombe kiingilio? Kama anaweza tengeneza pesa, mbona aombe kiingilio ya pesa?
Ya pesa.
Haleluya. Nkwana mule mwanyora sabatabanga hii ni kadi, hii sio kadi. Hii ni pesa, hii sio pesa. Kabisa okora iga kwarora kabisa ebiche nyene gento katego chenji gochiande okora nga okaroche kabisa. Jaribu uone.
Wacha nikwambie, hiyo kitu sasa ndio nimetoa siri yake.
Jaribu uone.
Siku moja tulichapa mtu hapa Mugumo, abaisi bali na mama. Bagacha ndigirete abantu nabakori kuchibesa ko batetigo ibintu nari twe so ground mpaka nkamanya siri egente tigana nkori gumore bakamere. Bantu bakari kuchibesa, bandi bakari kuchiri kuisano, bandi bakura magana bakari finally sigate kongechi ekena chito chuo nkore na gocha nkanyora mwisho minto ori silingi 2000. Chinse echi omubolire ke kwali ewu ng'a chiribu ibere nchane chachire. Ngachera omwisho numatenga yaere nchibasa ng'ani nduga nchibasa chane agakana. Kamatira nchibasa chiri baso goita. In fact ekera ngote koira nchibasa chire etwamobwate tukamuita mpaka ebintu bina mobirochega atorogetie ase amariogo babegete maega mogongo tukamuira maega tukamuita agateno abo norabe tokonyara kori abwata
Bwana Yesu asifiwe. Yesu abakwe. Abakristo barwora koko gende echiro. Onyora sa bantu babegete egari babwate ebeseni babegete mukuru shilingi 10 gwachora kwabua. Usijaribu kukaa hapo. Toroka.
Mungu wetu sio pata potea.
Haleluya. Ukienda mahali upate ya kwamba hii ni kadi, hii sio kadi, toroka mahali hapo. Hapo sio pesa zinaweza kupotea kutoka mfuko yako bila kuibiwa na mkono ya mtu.
Yes.
Halo, ile ni miungu na ni ibada. Ile kitu hata ufanye nini, nero rancholie nero ranje.
Tokoria.
Ukiona mwenye amekula nomo saiba yaye na bagoja. Bwana Yesu asifiwe. Na bagoja tenga enchu ntege toge ndaria kwabeke besa kwari kumbe no muntu yabegete okora kieke ase ng'encho momaete omaete agocha mugumo anyole Francis ororo amoeli bwa mwakane amakolisi biashara bona nga Francis yako ningo maete, kumbe ni ibada, ni dini.
Ritang'ani agokobeka, ritang'ani kwaria, eria kabere chiaba eria gatato obeka chiria chionsi bono.
Ya kwanza unaweza kula hata ya pili. Yes. Bona kwe tigana bite na biguire.
Ochirani.
Ile ni ibada na ni miungu na ni dini. Haleluya. So kila Mungu ako na nguvu, kila madhabahu yako na nguvu yakiabudiwa vile yanafaa kuabudiwa. Haleluya. Lakini katikati ya miungu wote na madhabahu yote na dini zote, Mungu wa Israeli ako na nguvu kuliko miungu yote.
Amen.
Dini ya Mungu na madhabahu ya Mungu wa Israeli ako na nguvu kuliko madhabahu yote na dini zote.
Amen.
Haleluya. Kuna ile miungu ya Dagon walikuwa nayo, ilikuwa imefanya kazi mingi, kazi kubwa. Siku waliiba sanduku la Bwana, haleluya, wakaificha katikati ya miungu yao. Walipoamuka asubuhi walishangaa, wakasema, ah, maki Nyasaye itoka kiao. Bakanyole egwete eura imego sasa Nyasaye bwekene wa Waisraeli. Wakasema hapana, hapana, paka tenenia. Tena kesho yake wakapata tena imeweka. Ah, hapana, ya tatu wakapata imevunjika vunjika. Lakini ilikuwa na nguvu. Ilikuwa inaponya. Haleluya. Ilikuwa inalea. Ilikuwa inalea. Ilikuwa inaponya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ndio kuna waganga na kweli wanaweza kuponyesha ukapona kabisa, kwa sababu ibada yao imetiwa na imefanywa kikamilifu. Lakini ikiona Mungu wa Israeli, halo, ina expire. Mungu wa Wakisii wetu ako na nguvu akiabudiwa vile anafaa, lakini akiona Mungu wa Israeli ana expire. So ikapatikana ya kwamba katikati ya miungu yote ya dini zote ya madhabahu zote, mahali popote jina la Mungu wa Israeli alitajwa, zile miungu pamoja na ibada zao pamoja na saa yao ya ibada zili expire, zilikosa nguvu. Haleluya.
Amen.
Ndio maana Wakisii unaacha Mungu wako unajiunga na Mungu wa Israeli. Mjaluo tukaanza kwa sababu inaonekana kuna nguvu kuliko miungu yetu. Yule mchawi Simeon katika ile nchi alikuwa amefanya miujiza mikubwa na alikuwa anaaminika sana na alikuwa amefanya ishara kubwa. Siku Paulo walienda pale, nguvu zake zili expire. Haleluya. Uchawi wake uli expire. So dawa ya miungu yote, miungu ya wachawi, miungu ya Wakisii, miungu ya uganga, ni madhabahu ya Mungu wa Israeli. Haleluya. Maandiko yanasema jina Yesu ni ngome imara, kila mwenye haki akilikimbilia anafanya nini? Anakuwa salama. Abagere. Haleluya. Nyasaye abagere no bogo kumya kuna nguvu sana. Nyasaye babatanga bo bagusi na walenzake. Halo. Abagere Nyasaye yabona abatebetia na kiro kemo. Nyasaye bwabagere ako na nguvu, mpaka sasa ako na nguvu. Ukipita masharti Ya Wajaluo unakufa. Ukisikia chira, chira ni mambo ya miungu ya Wajaluo. Haleluya. Ukipitiza masharti yake ni kifo. Mpaka saa hii wanakufa juu ya chira. Asa bogere kegusi kana kina kena kina nanyora tobwate enaro yomogusi ng'ana ki nonye bigori ebiga. Kere endagera yabeire lazima rituko egotongorwa ekoba special party ase omochie oyio mpaka morie egento kenge buna enyama ase eng'encho yogokia eke yogotongorwa aite embori gose engoko yaitwa yabekwa eprotocol omonto ogotongora ning'o omogaka omonyene omochie oyio kweli rokogesare nabagocha ansi mwana kori lakini nokora amagoso orie kende nkio kerakobere lakini bogere mpaka saa hii okora amagoso otang'ane gwakure
Bogere omochie nore seito rogoro aria, oerete pi, omong'ina atang'anete kosamba ebituma, bakaria, baadaye ekero atebia mwakorire bobe, omogaka oye amenta oyugusia, omonto etajiri enene sana.
chichira.
Akamanya korwa akaiyeka ebituma, akaenda kong'aina omogaka oye ng'a bono arie bamache koria, lakini bara arire. Omogaka oye ekero arigereria akamotebia, moriere? Ng'a yaya. Akaria lakini konya oikire koria. Bono agaita omogaka oria nere otana gokwa ase eng'encho ya ekemira, ariete ekere barire.
So ni dini na Mungu na madhabahu na ibada za Kijaluo alipita, alikosea. Haleluya.
Cousin yane naro osogete bogere omogusii, agatang'ani endagera, kere yatang'ana gokong'a, agatebwa ekiagera omogaka bwa omochie oywo nakwete, na abamura ba omochie oywo bare abange, agatebwa ase eng'encho akong'u tokoria, yamara tokoria, ritang'ani okorabagera, oire momura omino omonene aragere, obagere abande gocha nse iga korwa igoro gocha nse iga, okomocha
Najua.
Tekoera.
kero akogenda gose okobaga, endagera eria yaye ekaera, agateba tingosimeka ndagera bono.
Bwana Yesu asifiwe. Egento kiabete nsae kang'inyorete mpaka bono ntebe. Omong'ina oyomo 1994 akanyora ajali Nyabikondo. Nyuma ajali Nyabikondo ndire ng'o totero igari Nyabikondo ndire ali kuru Nairobi ajali ekaba Nyabikondo egaita abantu egari yengima. Omong'ina oyomo yosito mata orenge moka onyuka
Ben,
ng'ina pen ekerakwa konyari basoere SDA bwango obu bono ase eng'encho ekanisa mbachi gokora ekemira giatakere gokoreka. Haleluya. Yatakeire barosie amarwa ebusa iga bakore ekemira gete bose eng'encho obokristo bakora ki eke bagatiga rituko erimo bakoboka mambi bakanyora ebituma biarenge ebiage bionsi pi bionsi pi bigorongororire bikeire etinga bigesi bikaba bosie bikarosiwa ekenoko bionsi pi. Bono bagatiga gochaka bagendere gokora ngochi bosie abo. Haleluya. Ebituma bionsi pi omochie omogima bionsi pi biebongororete bikeire etinga tibaiti tinga ki biachiete omong'ina oyo abasumbua mpaka saa inge tarabatiga
aria, omogano
mpaka bono iga saa tarabatiga omong'ina oyo.
oyo nonka, oria omong'ina oria iga aanchete konywa amarwa gusii, tari ng'a ajali yabete, iga aanchete konywa amarwa gusii.
No alikufia kwa ajali hapa.
Ntegerera aye ngotebi, omong'ina oria na omwanajeshi oye omwana bwa omokungu omoke, orenge omwanajeshi, oagete omong'ina oria egekoroto gia jeshi, omong'ina oria agakwa. Yaani oete ise agatoma ekebaki kegaka omong'ina oria, omong'ina oria agakwa. Omong'ina oria ekero akwa agakwa gakorera omomura oria. Omomura oria nere ekero arenge jeshi, omong'ina oria goetera ebimira biria, agatoma ekebaki gekaenda goita omomura oria kare jeshi eraini, gekamogwera. Ise agateba ng'a ise goika aende achie korusia ekebaki eke. Kitambo ise akorwa goika aria, ekebaki keria kiamokorire. Bono, omomura oria nere agakwa, lakini omong'ina oyo ekero akwete, nachete agatebia omogaka oria ng'a orangerie abagusii, tiga nakanywa amarwa
Agatindekwa kiaye.
Banywa amarwa na kanyule sobo
banywe amarwa nakanywa sobo eburu. Omogaka oria akapuusa, korwa erio kogenderera, agasoa kobatesa nonye endagera yagochika yabecha yabonyaka.
mpaka saa hii, mpaka saa hii bakore tingenyise babeka bakonyaga kururu kururu ui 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 mpaka saa mpaka bono iga Mungu montariare. Haleluya. Yesu abakwe etingenyise ngabona tikatoite chikoyetongora bacha nga chikicha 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 ui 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 omonto agokura korwe ribaga ria sauti ye etinga ne sauti y'omonto akora kieke.
Nguvu. Mungu wa Wakisii pia kuna nguvu, wa Wamasai kuna nguvu, lakini Mungu wa Israeli akaonekana kwamba ukiingia kwake kikamilifu, mila za Kijaluo zina expire. Haleluya. Mila za Ukisii zina expire. Mila za dini za Kiislamu za majini na kusomea uchawi inafanya nini? Ina expire. Yule msomaji wa dini wa somo linaitwa faraki, somo la uchawi, hilo somo la topic na kita subject yoborogi ase dini inaitwa faraki, elimu faraki. Yaani ni somo la kuchagua kusomea uganga na uchawi. Aliposoma na akafuata sheria na akafanya ibada zile, alikuwa na nguvu za kushangaa. Alikuwa na nguvu kupindukia, mpaka kuna uwezo wa kutembea hapa juu. Kwa kwenda Amerika sare it's just 2 minutes. Tayari tumeka shilingi cha moto. Haleluya. Lakini alipokutana na mtu fulani akasema jina Jesus, ule wake wote, masomo yake ya miaka 12 kusomea elimu faraki, kusomea uchawi, kuroga na kurogoa, yote iliishiwa nguvu. Haleluya. Yesu wako. Kumbe katikati ya miungu wote, katikati ya dini zote, katikati ya madhabahu yote, Mungu wa Israeli ndio Mungu pekee akona nguvu kuliko miungu yote. Haleluya. Ndio maana Wakisii tukaacha engoro yetu, tunamfuata Mungu wa Israeli. Ndio maana mpaka Wajaluo wameacha miungu yao na chira, wanafuata nini? Mungu wa Israeli. Wakikuyu wanamuita nani? Engai, wakamuacha, wanafuata nani? Mungu wa Israeli. Wote, kwa sababu Mungu wa Israeli ndio Mungu pekee alionekana akiwa Mungu wa ukweli. Haleluya. Dini ya ukweli, Mungu wake pia ni Mungu wa ukweli. Ako na kila aina ya nguvu. Haleluya. Seita kare kabwa gorobire nye kole ngumbu iga bakoro chumbu kitochi wa wa na ngumbu ali gocha kama wa wa maana chinsa kinyasaye yomugusi iga kibwa barogio saa tatu okonyanga babokire nande babwate tochi gete. Haleluya. Babwate tochi gete tegotumeka masasi etegotumeka kende egweo kiyoka. Haleluya. Wachawi wako na nguvu. Wachawi wako na nini? Na nguvu. Lakini ukisema jina Jesus, uchawi wao na kuiruka kwao kitaya chao kitabwati njibwati maguta njibwati stima njibwati masasi sina kwama. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Farao mfalme ako na nguvu, alijaribu kumfuata mwana wa Mungu Israeli, Mungu aliacha akaingia paka katikati ya maji. Maandiko yanasema amaguru yechigali cha Farao ngiakolete zile gari zilikuwa sawa. Kumbuka Farao ni nani? Farao ni mtu wako na wachawi na waganga mpaka wanafanya ishara. Haleluya. Haleluya. Imagine wakati unasikia ya kwamba Farao akarangelia abalingoli na abarogi bache gonjora chindoto chiaye bagasinywa. Ina maana walikuwa wanaweza kutatua ndoto baraka ya baraka tuye kwa magega. Haleluya. Lakini kwa sababu Mungu wa Yusufu, hayo ndio wakati yake alikuwa anataka atimike atoke gerezani, maono ya waganga na wachawi wa Farao yakafungwa. Haleluya. Ibada zao zikafungwa, wakafika mwisho. Pako chikuta kuligirelia bakatorobini hawaoni kitu. Haleluya. Pako kuligirelia ngakigete kyalenge ikashindikana. Kumbe ni wakati Mungu wa Israeli amekanyaga katika nchi ya Misri.
Ina maana ndio wachawi wako na nguvu, ndio waganga wako na nguvu, ndio Mungu wa Wakisii na ibada zake ako na nguvu, ndio Mungu wa Wajaluo na kila kabila wazungu ako na nguvu. Lakini ukitaja jina la Mungu wa Waisraeli, miungu yote inakwisha. Haleluya, haleluya.
Amen.
Napenda kuangalia bishop fulani wa Kitanzania anaitwa Bishop Gwajima. Siku moja mganga mchawi aliyeokoka alisema ya kwamba mbabwate TV ya kiasilia. Nani anajua TV ya kiasilia? TV ya kiasilia. Haleluya. Abaganga wako na uwezo kwenda bwoye. Ebintu buna ekiache nkiabe TV kwarora omonto ogocha bwo kabisa. Onye omonto orenge omwibi kwarora kai kumbe Francis orenge narachete mpaka eyanga abegete agocha buna aibete. Egento giakorekete hakuna nguvu ya kuleta picha iliyotendeka pale ionekane. Kama ni mchawi akomorora mpaka buna eboeti mpaka buna arenge buna agochiesa nabo okomorora. Lakini walipotaja watu ambao wanamwamini Mungu, ile TV inapasuka. Kera bakobarangeria barorekane ase TV yao. Nilikupea ushuhuda, ulisikia? Ulisikia? Haleluya. Ile TV inapasuka juu ya nini? Ametaja mtu ambaye anaabudu Mungu wa Israeli, ambaye anaenda dini ya ukweli. Haleluya. Sijasoma hata key verse, lakini saa zimekataa. So ina maana hii topic Afro cinema to be
Continue.
Haleluya. Hatujasoma hata key verse, tulikuwa tunafafanua dini ya ukweli. Saa zimekataa. So hiyo Afro cinema itafanya nini? Itaendelea next week, tutaendelea mahali tumeachia. Mahali tumefikia, nani ako na swali ama pongezi? Yes, Francis.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa nishatangulia kusoma key verse. Angalau umesha soma kwa kuchambua. Key verse inasema kwamba Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 23 inasema, kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubirini habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Ukisikia ukiimba wimbo inasema, katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
Kama wewe Bwana,
Oh, katikati ya miungu,
katikati ya miungu hakuna mwingine kama wewe Mungu, kama katikati ya miungu hakuna mwingine kama wewe.
kama wewe Bwana. Basi ni kama ulisoma kiimbe hiyo wimbo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo akipita Korinto, akapita katika madhabahu yote, akakutana na madhabahu 12. Katikati ya madhabahu akaona kuna madhabahu imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Basi huyo ndio Mungu alikuwa Mungu wa Israeli ambaye Paulo alimchagua kuwa Mungu wake, Mungu wa kweli. Lakini katikati ya miungu 12, madhabahu 12, ina maana ni miungu. Hizo miungu ndio walikuwa najua, wale walikuwa naabudu. Lakini huyu Mungu asiyejulikana wako wanamjua. Nikasoma kitabu ambacho ni Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27. Huyu Mungu wa kweli nasema kwamba dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, isiyo na taka mbele za Mungu ni hii, Kwenda kutazama yatima na wajane katika dhiki zao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Bwana Yesu asifiwe. Afro Cinema itaendelea. Lakini kwa muktasari ya kwamba ni dini ya kweli ndio tunaweza kumwabudu Mungu kwa njia zote. Ndio dini ni mingi, siko na nguvu, lakini turudi kwa dini ya kweli, dini ya Mungu, Mungu wa kweli ni kutazama mayatima na wajane katika dhiki zao, katikati ya watu ambao tunaabudu. Kuna watu ambao wanastahili kuhurumiwa. Kuna watu ambao Mungu anasema ukiguza wajane na mayatima ni kama kuguza boni la jicho la Mungu. Mungu anatazama, Mungu jicho lake liko juu ya watu ambao hawajiwezi, juu ya watu wanyonge, juu ya watu ambao hawaonekani. Hawa ndio Mungu anapigana na wao. Lakini wanaojiweza Mungu anawacha kwa sababu wako na uwezo. Basi tunaposhughulika na mambo kama hayo tunawakilisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu hakuna uwezo mkubwa. Hata kama tunatazama dini zingine tumeona kuna nguvu na uwezo. Tukaangalia dini ya Wakisii kweli, tukaona dini ya Wajaluo ni kuna uwezo kuliko dini ya Wakisii, lakini hapana, tunapoangalia dini zote, Mkisii ni mtu mwelevu, ni mtu mzuri, alitangulia kumjua Mungu mapema. Otherwise Mkisii mila yake na dini yake ni hatari sana kuliko ya Wajaluo, kwa sababu tunapotazama kwenda nyuma, Wakisii walikuwa wanateseka na mila sana, walikuwa naumia sana. Wikalero njerane kunga bagera abana minungu baliere megongongo baliere nini na nini mironja alimete kiagara bagera bali kwaro abagusii ale kuitase nginjo batagete emiriro. Eine dini ni chini ya mafundisho fulani kwa imani fulani. Sasa ilikuwa inatesa Wakisii, ndiposa Wakisii walitoroka mapema, wakaacha ngoro yao, wakakimbia kwa Mungu, wakapona. Jina la Yesu ni ngome imara, mwenye haki ukimbilia akawa salama. Wakisii walikimbilia kwake Yesu wakawa salama mapema. Wajaluo hawakukubali. Leo hii ninaona mila za Wajaluo zinaendelea kuishi na dini zao kwa sababu wamemwamini Mungu. Lakini wale ambao hawajamwamini Mungu bado wako chini ya laana. Tumetazama agano inapochukuliwa na Wafilisti. Walipochukua agano la Bwana, ile sanduku la Bwana ilienda ikafanya maajabu. Iliangamiza miungu ya Wafilisti. Ile Dagoni ikafa. Na maana Mungu alianza kufanya kazi hata pale. Leo agano la Mungu liko pamoja nasi. Sanduku la Bwana liko pamoja nasi. Ili hali bado tuko na miungu mingine. Mungu aweza akafanya kazi. Mungu anataka afanye kazi mahali ameachiliwa huru, mahali amepewa nafasi. Basi tukimwabudu Mungu katika njia inayofaa, leo hii ni mimi na wewe tuamue tuende mbele za Bwana, tufanye uamuzi, tuanze kufuata sheria za Mungu. Ndiposa Mungu aanze kureact. Ndiposa Mungu aanze kufanya kazi sasa. Ndio anaweza hizo nguvu za majini anaweza kutumia sijui ni 45 seconds to Comoros, but Mungu yeye anaweza hata siwezi kuhesabu sekunde. Mungu ukimwambia jambo anasema niko hapa. Niko hata sasa, niko na nini. Wakati Shadrach, Meshach na Abednego wanachomwa, Mungu anaposhughulika jinsi ya kusaidia Meshach, Shadrach na Abednego, Yesu alisema niko hapo sasa, niko na wao. Basi Mungu wetu hahesabiwi hata masekunde. Yeye nguvu zake ni za ajabu, haziwezi kupimika. Anaweza kuwa pamoja nasi, tunamuita na bora tu tutembee sambamba na matakwa yake na sheria zake, tunaweza kumuita hata siku ya leo hapa. Hapa tuko na pia hata sisi dini ya kweli, nimesoma ya kwamba nasi pia tuko na mafunzo mengi katika ulimwengu wa kiroho, katika nguvu, hata tunaweza kuomba jambo sasa hivi na likatendeka sasa hivi, tukitembea na sheria zake Mungu, maana Biblia ndio sheria ya Mungu na ndio dini ya kweli. Mbarikiwe.
Mwingine mwenye kuna swali juu ya mafundisho ya siku ya leo? Kama hakuna tusimame juu. So hiyo topic itaendelea next week. Tafadhali mmoja mapema. Waimbaji tusaidie. Tusimame sote.